Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo yako sawia, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa kabisa. Sasa leo hii nakuletea update, ambapo update hii ya leo inahusiana na moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri katika game la Bongo Movie pamoja na tamthilia kwa ujumla za Kitanzania. Hapa tunazungumzia mwanadada anayekwenda kwa jina la Irene Paul, au watu wengine waga wanasema kwamba Angelina Jolie wa Bongo. Sasa mwigizaji mkali anapokuwa mbele ya kamera, Irene Paul ameamua kwamba na kuwahamasisha mastaa na watu mbalimbali kuepuka gharama ya kujitengeneza, badala yake wanaweza kubaki na uasili wao na wakapendeza zaidi. Yani wadada wale ambao wanatumia gharama kwa ajili ya kujibadilisha ili wapendeze, yeye Irene Paul anawashauri kwamba waache hayo mambo, waache kutumia gharama hizo, ili wabaki tu na jinsi walivyo, yani kiasili watapendeza zaidi. Sasa akizungumza na moja kati ya magazeti nchini Tanzania, Irene alisema kwamba amekaa na kujitathmini na pia vile vile akagundua kuwa hatumii gharama kubwa kununua nywele za bei, yani nywele zile za gharama kubwa ni nywele za bei mbaya, yeye hanunui, au kutumia madawa ya usoni, lakini bado anaonekana mrembo. Alisikika akisema kwamba huyo Irene Paul, ukitaka kuniangalia kuanzia kichwani hadi ngozi yangu, situmii gharama hata kidogo. Naamini mastaa wengine wakiamua kuwa jinsi walivyo watapendeza na wataepuka gharama ambazo si za muhimu, alisema Irene Paul. So Irene Paul alikuwa akijaribu kuwashauri watu kuhusiana na swala zima lile la wadada siku hizi ni kwamba wanatumia gharama kubwa sana kwa ajili ya kujiremba, kununua bei za nywele za bei mbaya, na pia vile vile kutumia cosmetics za gharama sana, lakini still yeye hatumii hivyo na bado anaonekana na muonekano mzuri kabisa. Dondosha maoni yako kuhusiana na hilo. Wewe una maoni gani kuhusiana na swala zima ambalo limegusia mwanadada Irene Paul? Dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile basi kwa ajili ya update kibao na kipi kinaendelea katika social network, hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili usimiss chochote kile tunachoposti katika channel hii. That's it. Your boys out.